E bwana, siku ya leo kiongozi wetu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Aikaeli Mbowe, ambapo alikuwa anahojiwa na kipindi cha Power Breakfast kinachorushwa na kituo cha televisheni cha Clouds, bwana ameweza kusema kwamba na nukuu, shinikizo na msongo kinachopitia chama hicho wakati huu ndicho kipimo sahihi cha ustahimilivu, haiba na uwezo wa viongozi kutunza siri na kuilinda taasisi. Amesema kwamba amewaachia wajumbe wa mkutano mkuu wa uchaguzi kuamua nani atakayekiongoza chama hicho kwa nafasi ya uwenyekiti katika miaka 5 ijayo. Mbowe ametoa kauli hiyo zikiwa zimesalia siku 11 kufanyika uchaguzi wa nafasi ya uwenyekiti ambao anagombea kutetea kiti hicho pamoja na washindani wake makamu wake Bara Tundu Lissu, Romanus Mapunda na Charles Odero. Pamoja na kuyasema hayo, lakini pia kuna komenti ambazo tumeweza kuziona, lakini kwa siku ya leo naomba nikusomee tu baadhi ya komenti ambazo zimeweza kutumwa na watu kutokana na kauli ambayo mwenyekiti wetu wa chama chetu cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe. Kuna huyu hapa anasema kwamba mzee wetu Mbowe, hata upambepambe maneno mazuri na vifungu vya katiba, bado kwa sasa wananchi wanataka mabadiliko katika chama. Umefanya mengi mazuri, ila sasa Tundu Lissu ndiye mtu sahihi kuwa mwenyekiti wa Chadema Taifa. Kwa herufi kubwa kabisa, ambapo alikuwa anaendelea na kusema kwamba tunaomba upishe madarakani, upumzike kwa amani, umwachie Tundu Lissu aongoze chama kwa maono mapya. Sio huyu tu, pia kuna mwingine anaelezea na kusema kwamba Mbowe umekipigania sana chama, ila kwa sasa busara kubwa, kwa nini hutaki kuachia kiti? Huoni kuwa upo kimaslahi? Pumzika kwa heshima brother. Eti ulisema miaka 5 ya mwisho. Akaeka pamoja na emoji za vicheko pale, lakini zipo komenti nyingi nyingi ambazo zimeweza kutumwa, lakini kwa siku ya leo tunaomba tuishie hapo kwa sababu vitu ni vingi, watu wametoa maoni yao mengi na kumuomba kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bwana Freeman Mbowe aachie kiti na aweze kumwachia Bwana Tundu Lissu, kiongozi ambaye watu wameona kwamba ndo atakuwa ni maono mapya kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Mtangazaji wako ni Hadija Hussein Sufiani kutoka Ropai Online TV. Bila kusahau ile mjanja zaidi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment, kwa sababu huwezi kuwa mjanja bila kusubscribe. Wewe ni mjanja siku zote na moto ni kali wala sio mkali. Ninawapenda sana.